Thank you so much.
Asante sana.
I don't know where to start,
Sijui mahali pa kuanzia,
but I have some place I have to start.
lakini ni nafasi lazima nipaanzie.
One is to thank God.
Ya kwanza ni kumshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
Let me just say this
Acha niseme hii.
before I get excited too much.
Kabla sijajazwa,
Let me have Arafat read the passage in Psalm 27,
nitamwambia Arafat aweze kutusomea ndani ya Zaburi ya 27
verse 1 up to 6,
kuanzia mstari wake wa kwanza hadi ule wa 6
now, and jump on 8.
na kurukia ule mstari wake wa 8.
Amen.
Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 6 kuruka 8 inakuja ikisema hivi: Bwana ni nuru ya wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Amen.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo ninatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. 5. Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuninua juu ya mwamba.
Uh-huh. Mm-hmm.
Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Nitaimba, naam, nitamuhimidi Bwana.
Make music.
8. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekwambia, Bwana, uso wako nitautafuta.
Bwana, uso wako.
Amen.
Just a jump on 13, 13, 13. I just find it.
Mstari wake wa 14, 13, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Na tatu. I told you I may forget
Nimewaambia ya kwamba naweza nikasahau
because of excitement.
kwa sababu ninajaa moyo wa furaha.
I'm so thankful to be here today
Nina moyo wa shukurani kuwa hapa siku ya leo.
among of other speakers.
Miongoni mwa wahubiri.
God has chosen me,
Bwana amenichagua mimi.
and then he chose me not today,
Hakunichagua si leo tu,
before the foundation of the world.
lakini kabla misingi ya dunia iwekwe,
God knew Eric will be in this service,
Bwana alijua kwamba Eric atakuwa katika hii ibada
and I will be sharing the message with you.
na nitakuwa nikipartage message pamoja na ninyi.
And God has brought you for the purpose.
Na Mungu amewaleta hapa kwa lengo,
And God has allowed it
na Mungu ameiruhusu
before the foundation of the world.
kabla misingi ya dunia haijawekwa.
I am here not for by accident.
Siko hapa kwa accident,
You are here not for accident.
hauko hapa par accident.
I thank the pastor.
Na mshukuru baba mchungaji
He have accepted what God has planned.
ambaye amekubali ile ambayo Mungu amepanga.
And now I am on this Mazabahu.
Na kwa sasa niko hapa kwenye madhabahu.
And I'm ready to use it well.
Na niko tayari kuitumia vizuri,
And I will share the word of God plus nothing.
na nitasema tu maneno ya Mungu peke yake.
I don't have, if the word of God cannot touch your emotion,
Ikiwa neno la Mungu halitagusa hisia zako,
we will pray for you.
lazima tukuombee.
If I made a drama here,
Nikafanya ziaka hapa,
I may be touching your emotion.
nitakuwa ninacheza na hisia zako.
But the word of God is enough.
Lakini neno la Mungu linatosha.
That's what I'm going to share today.
Na ndo ile yenye nitasema tu hapa siku ya leo.
I'm going to say that our God is enough.
Na leo nitazungumzia kusema kwamba Mungu anatosha.
Amen. God is enough.
Rudiria, Bwana anatosha.
You may forget everything I'm going to say,
Usahau lote lenye nitasema,
but remember today we have learned God is enough.
lakini ukumbuke kwamba leo tumejifunza ya kuwa Mungu anatosha.
My God is enough.
Mungu wangu anatosha.
Sijui niseme nini.
I don't know what to say.
I thank God because I am here.
Namshukuru Bwana kwa sababu niko hapa
I am with my wonderful and beautiful wife.
na mke wangu mzuri pia mrembo.
Amen. I would love to ask her to stand on her feet.
Nitamsihi kusimama kwa miguu yake
Just wave the church.
na kupepea kanisa.
Amen.
Amen.
She is beautiful.
Ni mrembo
She supports me in ministry.
kwa sababu ananitegemeza ndani ya huduma
We work together as a partner.
na tunatumika pamoja kama vile mapartner.
Amen.
Amen.
God has blessed us with 3 kids.
Na Mungu amewabariki na watoto watatu,
We have a Joshua, we have Eleanor, and Jaden.
panakuwa Yoshua, Elanon na Jaden.
They are cute. Ni wazuri.
Ni wazuri sana.
Have seats. Thanks.
Utakaa mama.
When you were singing,
Wakati tulipokuwa tunaimba,
I just get two things, like two things.
nimepata mambo kama vile mawili.
One, I remember in Revelation,
Ya kwanza naikumbuka ndani ya Ufunuo,
when we will be together
siku tutakapokuwa pamoja
with people from different corners of this world,
watu kutokea mahali tofauti ya hii dunia,
and then we will just gather like this,
na tutakusanyika kama hivi,
and then we will be having one theme,
na tutakuwa na timu moja,
one theme, one subject
tutakuwa na lengo moja,
is to praise and worship our Lord.
ni kumwinua na kumwabudu ule Bwana wetu.
Amen.
Amen.
The people from all tribes,
Watu kutoka fasi yote,
Matribi, from those three tribes,
kutoka matribi tofauti, makabila,
from all nations,
kwa kutoka mainchi mbalimbali,
even from my family,
na kutoka hata ndani ya jamaa yangu,
even from your family, you will be having representative in that.
hata ndani ya jamaa yako utakuwa na mwakilishi ndani ya hilo.
Are you wishing to be on that day?
Je, unatamani hiyo siku?
Amen.
Amen.
Another thing,
Kitu kingine
I just get a picture
nimepata picha,
like when we are setting the table.
ni kama vile wakati tunapoandaa meza,
When Immaculate, she's cooking in the kitchen,
wakati Dina anapiga ndani ya mafiga,
and then after, when he see the food is almost ready,
wakati anaangalia chakula kabisa kinakaribia kuwa tayari,
she came in the living room,
anakuja chumbani,
in the saloon.
anakuya ndani ya saloon sebleni,
And then he started to put mat on the table.
na anaanza kuweka masupla,
And he also put some big bowls
na anaanza kuweka vibakuli vikubwa,
And then soon he came with some fork and fourchette and then big spoon.
Kisha anakuja anakanya vijiko na lushe.
And then also later she came with some like a jug of water
Kisha baadaye anakuja kama vile na jaga ya maji
and bring also some milk.
na analeta maziwa kidogo,
And he put some vegetables, some fruits.
anaweka majani, anaweka ugali
And then he bring food
tena kisha analeta chakula
and he covered that food.
na anafunika hiyo chakula.
And when we came to be to the table,
Wakati tunatarajia kwenda mezani,
you get impatient to open those plates.
unakuwa na shauku ya kutaka kujua ni nini ndio inakuwa ndani.
And you can even just sense some smell.
Na unaweza anza kusikia hata harufu fulani
If he cooks some fish like that.
kama amepiga samaki hivyo.
Then,
Kisha
when she said, come to the table,
wakati anasema njoo mezani,
we went to wash our hands.
tunaenda kuiosha mikono yetu
And we came, we can just took even some towel, and then we...
na tunaweza kuchukua hata eswime, tunaanza kupanguza mikono.
Some people, they have a paper towel on table.
Wengine biko na mapapie kumeza,
And then they say, can we pray? Can we give thanks for the food?
na wanasema je, tuweza kumrudishia Bwana shukurani kwa ajili ya chakula?
And then someone can even delay when he's praying, but you feel you want to eat.
Mwingine anaweza chelewa hata wakati yuko wanaomba, lakini atatamani tu akule.
That's how when you were singing,
Njoo kwa maana wakati umekuwa mnaimba,
I was waiting to come to open this meal God has prepared.
nimekuwa tu niko na ngojea nije nifungue hii chakula yenyewe Mungu ametayarisha.
Are you ready? Are you ready for this?
Je, muko tayari kwa hii
What you have been doing, what you have been doing, we were setting our table for eating.
yenye ulikuwa unafanya? Yenye mlikuwa mnafanya, tulikuwa tuko tunaandaa meza kwa ajili yake.
Are you eating?
Je, unataka kula?
If you are ready, let's just go in the Psalm.
Kama uko tayari, ngoja twende ndani ya Zaburi.
The Psalm says,
Zaburi nasema
first verse, verse 1, the verse 1 where we were being reading, Psalm 27.
ya Zaburi ya 27 mstari wake wa kwanza
The Lord is my light,
inasema, Bwana ni nuru yangu
and the Lord is my salvation.
na Bwana ni wokovu wangu, nitamwogopa nani?
Who shall I fear? The Lord is my stronghold
Na Bwana ni ngome ya uzima wangu.
of my life.
Ni Bwana ni ngome ya uzima wangu.
Hallelujah.
Amen.
If God is my light,
Kama Bwana ni nuru yangu,
if God is my salvation,
kama Bwana ni wokovu wangu,
if God is my stronghold,
kama Bwana ni nguvu yangu,
whom shall I fear?
nitamwogopa nani?
Amen.
Amen.
If God is your light,
Ikiwa Bwana ni nuru yako,
when thing comes like a dark,
wakati mambo yote yameingiwa kama vile giza,
you don't know where to go, you don't know where to start.
haujui mahali pa kwenda, haujui mahali pa kuanzia,
Even your mind is not thinking properly.
hata akili zako haziwaze vizuri,
You have a problem and problem and the problem comes simultaneously.
na unakuwa na shida zinakuja, shida baada nyingine, shida baada nyingine,
And you don't know what to do when things happen like that.
na ujue nini ya kufanya wakati mambo inaonekana kama vile.
But God, amesema, the Lord,
Lakini Mungu, he said the Lord, Bwana.
Lord, who is that Lord?
Nani ndo huyo Bwana?
Amen.
Amen.
Let me just go quick in my notes.
Acha niendelee katika yale nimeandaa.
Who is that Lord?
Ni nani ule Bwana?
The Lord is my light.
Bwana ni nuru yangu.
The Lord is the self-existence.
Bwana ni yule ambaye anaishi.
The Lord Yahweh.
Ni Bwana Yahweh.
The Lord Jehovah.
Ni Bwana Jehova.
He is my light.
Ni nuru yangu.
The one who can say things happen.
Na ni yule ambaye anaweza sema vitu na vinapitikana.
He may say, let be the light, and the light be.
Anaweza sema pawe na nuru na nuru inakuwa.
Amen.
Amen.
That Lord, He is my light.
Huyo Bwana ndo nuru yangu.
Amen.
Amen.
He can illuminate my mind.
Anaweza kuiangazia akili zangu.
When things is not going well,
Wakati mambo yaende sawa,
when things, it seems like you are in the pit with a dark
wakati unaonekana kwamba uko ndani ya giza
and you don't know what to do,
na hujui nini ya kufanya,
like a Jehoshaphat,
kama vile Yusufu
the king Jehoshaphat,
na kama vile mfalme Yosafat,
when he was surrounded,
wakati amekuwa amezungukwa,
every corner of his territory has been surrounded by the enemy.
kila sehemu, kila kona yote ya mji wake imekuwa imezungukwa na adui.
And he didn't know what to do when things happen like that.
Hakujua nini afanya na hakujua wakati gani mambo yamepitikana vile.
And the people came to him.
Watu wakamjia,
Lord,
Bwana,
every single corner has the enemy.
kila sehemu, kila kona yote ina maadui.
We don't know what to do. We are dying.
Hatujui nini tunafanya, tusahau tunakufa.
He didn't go call the military
Hakuenda kuwakimbilia majeshi,
and ask them, what do we have in store as the weapons?
kuuliza ni nini tunakuwa ndani na chumba kama vile nini inakuwa ndani ya chumba kama vile masilaha.
And he just called the whole nation,
Akaita mji mzima
go to the church and ask God and kneel there.
kwenda kanisani na kumuomba Bwana na kupiga magoti kule
And God will give us the more ways to defeat those enemies.
na kusema, Bwana, sehemu moja tu ya kupiga maadui,
God will give us many ways to defeat those enemies.
Bwana atatupatia njia za kushinda hao maadui.
If the Lord is my light,
Ikiwa Bwana ni nuru yangu,
that the Lord who is your light.
huyo Bwana ambaye ni nuru yako,
When you think the things is not going well,
wakati unawazia mambo yaende sawa sawa,
remember that you have the light in you.
kumbuka kwamba una mwanga ndani yako,
And He is my salvation.
na pia ndio wokovu wangu,
He is my salvation.
ndio wokovu wangu.
Amen.
Amen.
Means
Ni kusema
He rescue. He rescue, anakomboa.
anakomboa, anaokoa.
When things is going to die,
Wakati mambo inatarajia kufa,
anasove. He rescue.
anaokoa.
There are some things in you.
Kuna kitu ndani yako,
There are many things in you.
kuna vitu vingi ndani mwako,
There are many things in all of us.
kuna mambo mengi ndani ya kila mmoja wetu hapa,
We are looking on it, and it seems like it's dying.
na tunaiona na inaonekana kwamba vile imekufa,
But the Lord is my light,
lakini Bwana ni nuru yangu
and He is my salvation.
na pia ni wokovu wangu,
He is going to save it, to give it life again.
na atairejesha tena na kuipatia maisha.
There are some gifts in you have been died.
Kama kuna jambo iko ndani yako imekufa,
There are some gifts.
kama kuna matalanta, makarama ambazo zimekufa ndani mwako,
God is ready to rescue.
Mungu ataenda kuipatia uzima.
If there is some promises God has promised you,
Kama kuna ahadi ambazo Bwana amekuahidia
and you think that it's dying,
na umefikiria kwamba imekufa,
our Lord is the Lord of a keeping covenant.
Bwana wetu ni Mungu ambaye anakesha juu ahadi zake.
And our Lord also is our light.
Na Bwana ndiye ule nuru yetu,
He is our salvation.
ni wokovu wetu.
He is going to give it its life again.
Atairejesha na kuipatia maisha tena.
He is my stronghold.
Ndiye nguvu zangu,
Whom shall I fear?
nimwogope nani?
He is my stronghold.
Ni nguvu yangu.
Amen.
You may think when we were reading the word of God,
Unaweza fikiri wakati tumekuwa tukisoma neno la Mungu,
if you have just one enemy,
ikiwa uko hata na adui mmoja,
just one enemy,
mmoja tu, adui mmoja,
if he come to attack you,
na akikuja kukushambulia,
God will be your light,
Bwana atakuwa nuru yako
and he will be your salvation.
na atakuwa wokovu wako
He will be your stronghold.
na atakuwa nguvu zako.
Why are you afraid? He's going not to say, because it is one, you can fight with this and you can defeat.
Kwa nini unaogopa? Kwa sababu hatasema kwa sababu ni adui moja, wewe peke unaweza pigana naye.
If it can be just one, you can.
Hata akiwa mmoja.
I think Pastor here is strong to fight for one enemy.
Nafikiri pastere iko na nguvu kwa kupigana na adui moja.
You can fight one enemy.
Unaweza pigana na adui moja?
But God, if you fight for one,
Lakini Mungu hata kama ni mmoja,
God is still your light.
Bwana anaendelea kuwa nuru yako,
He's still your salvation.
anaendelea kuwa wokovu wako, na anaendelea kuwa nguvu zako.
And he is your stronghold. Amen.
Amen.
And the Bible continues.
Na Biblia inaendelea,
Even if it can be the army,
hata pakawa na majeshi,
God will still not stay silent.
Mungu hatabakia kimya,
He will come to fight for you.
atakuja kukupigania kwa sababu ni nuru yako, ni wokovu wako na ni nguvu yako.
Because he's your light, he's your salvation, he is your stronghold. Hallelujah.
Amen.
He's not afraid because it is the army.
Haiko
Hataogopa.
haogope majeshi.
Even if it can be like not army, can be like a whole nation, like
Hata ikiwa nchi mzima,
all nations, and stand up against you.
nchi zote zikakusimamia zinakuwa contre weye,
Ataendelea, he will keep to be.
he will still be your light.
Say amen.
Amen.
He will be the light.
Atakuwa nuru,
He will be the salvation.
atakuwa wokovu
He will be your stronghold.
na atakuwa nguvu yako.
And the Bible continues.
Na Biblia inaendelea,
Just, can you come back there?
rudia hapo
Yeah. Come back. Yes, there.
pale.
What do you follow people have in common?
Ni nini watu hao wanakuwa nao kwa pamoja?
Like Noah,
Kama vile Nuhu, Daudi, Daniel.
David, Daniel, even they sing about Shadrach, Meshach, Abednego. One choir was singing them.
Hata kwaya moja hapa imekuwa inaimba juu ya Shadrach, Meshach na Abednego.
They have fight with against of millions and millions, but they have one thing in common.
Wamepigana na watu wengi wengi wengi, lakini wana kitu kwa umoja.
God was the light.
Mungu alikuwa nuru,
He was the salvation.
alikuwa wokovu, alikuwa nguvu zao.
He was strongholds to them. Amen.
Amen.
So, who is this God who is enough?
Sasa ni nani huyu Mungu ambaye anatosha?
Amen.
Amen.
Can you tell me?
Unaweza kuniambia?
I remember,
Nakumbuka.
you keep going.
Endelea.
Niapo, just wait there.
Subiri hapo.
Who is this God
Ni nani huyu Mungu
who is enough?
ambaye anatosha?
This God,
Huyu Mungu
He is the Lord.
ni Bwana.
Where Isaiah 40,
Ndani ya tunafuata ndani ya kitabu cha Isaya 40,
28.
28.
The Bible says, have you not known?
Biblia inasema, je, haujui?
Have you not heard
Je, haujasikia?
the everlasting God,
Huyu Mungu wa milele,
the Lord, the Creator,
huyu Bwana Muumbaji?
He is your light.
Ndiyo nuru yako.
Amen.
Amen.
That God, He gives us a new power.
Huyo Mungu
He increased us new.
anatupatia nguvu mpya na anatuongezea tena nguvu zaidi,
He even can create something for us.
na anaweza hata kaumba kitu kwa ajili tu yetu.
Even if you face trouble, you cannot even handle yourself, but He can create your protection.
Hata kama unapitia mambo na we mwenyewe huwezi, anaweza kaumba protection yako.
Amen.
Amen.
The Lord is my light.
Bwana ni nuru yangu.
John,
Yohana,
in John where we read, we can read this word.
tunaweza kusoma pia Yohana,
But before I go to John,
lakini kabla sijaenda kwa Yohana,
in Isaiah,
ndani ya Isaya
the Bible says there,
Biblia inasema hapo
when Isaiah was prophesying,
wakati Isaya alikuwa anatabiri,
he prophesied against the country to repent. He was telling things, you have passed through, you have this and this. Please come back, you people of Israel, repent. God still needs you.
alikuwa akiwatabiria watu kuambia watu mmefanya mambo kadhaa hii na hii, lakini akiwasihi njooni mumrudilie Bwana kwa sababu Bwana ana haja yenu.
When he came to the chapter 40,
Lakini alipofika kwa ile sura yake
yes, 40, and he said, comfort, comfort, comfort my people.
ya 40, come again,
Anasema comfort, comfort, comfort mon peuple.
akasema Bwana uitie moyo, uitie moyo taifa yangu.
Aweke ile Zaburi pale, ile Isaya pale, kisha tuione.
Can you project that Isaiah so we can see that?
Karant.
40.
Amesema, he just say there,
Anasema pale,
behold your God.
tazama Bwana.
Amen.
Amen.
Behold your God.
Tazama Mungu wako.
Comfort, comfort my people,
Uitie moyo, tulizeni mioyo, tulizeni mioyo ya watu wangu,
and say the tender word to the people of Israel.
na kusema neno kwa ajili ya wana wa Israeli,
And tell them that your sin has been double portion forgiven.
na kuambia kwamba dhambi zenu zimesamehewa mara ya pili.
Amen.
Amen.
And then he say, behold your God.
Na nasema tazama Mungu wako,
See him who is truly and recognize him not as an absent Lord.
umuone kama ni Mungu ambaye anakuwa ni Mungu ambaye iko present, si kama ule Mungu mwenye iko absent juu ya uumbaji wake.
Amen.
Amen.
But as one who dwells in you to release him through you.
Lakini ni Bwana ambaye anakaa ndani yako ili akupatie wewe maisha.
God is enough not because what he does,
Mungu anatosha si kwa sababu ya ile ambayo anafanya,
but he does because of who he is.
lakini anatosha kwa yule ambaye yeye iko.
Amen.
Amen.
Let's come back and think about God is enough.
Hata turudi nyuma tuwaze kidogo. Mungu anatosha
Not because of what he does,
si kwa sababu ya ile ambayo anafanya,
but he does because of who he is.
lakini anatosha kwa sababu ya ule ambaye yeye Mungu iko.
That's the Lord that you have in your life.
Njoo Mungu ule mwenye uko naye ndani ya maisha yako.
God of the universe,
Mungu wa ulimwengu
he is dwelling in you.
anakaa ndani yako
You walk with him.
na unatembea pamoja na yeye.
Since you enter in this room,
Wakati tu umeingia ndani ya hema hili,
there is no need to say, come, God.
hakuna tena haja kusema njoo Bwana.
If I come, he came with me.
Wakati nimekuja, amekuja na mimi, nimekuja naye,
I came with him because he dwells in me.
kwa sababu anakaa ndani yangu.
Even if I go to sin,
Na wakati nitaenda imba,
even if I go to sin, to Zambia, if I go to the room,
na wakati nitafanya dhambi, nikaenda chumbani,
if I go to do some adultery,
Nikienda fanya uzinifu,
I'm not going to just to take off him and hang him in there.
sitamvua kama vazi na nitie fasi mwa hivi kumsumari.
I will go in that bed with him.
Nitaenda kwenye ile kitanda pamoja na yeye.
Enter in that sheet with him.
Nitaingia ndani ya zile madra na yeye.
I will sin when he's there.
Nitafanya dhambi wakati iko.
How long he dwells in me?
Ni muda gani anakaa ndani mwangu?
He dwells me all day of my life.
Anakaa ndani mwangu siku zote za maisha yangu.
Since I received him, he will never forsake me.
Tokea siku nimempokea, hakuniachilia, hakuniacha,
He will never leave me. He will be with me.
atakuwa na mimi.
He dwells with you.
Anakaa na wewe.
He dwells with you.
Anakaa na wewe.
Our responsibility
Na jukumu letu
is to say, I surrender to you.
ni kusema Bwana najiachilia kwako.
When you wake up in the morning,
Wakati unaamuka asubuhi, we ni nuru yangu, we ni wokovu wangu, na we ni nguvu zangu.
you are my light. You are my salvation. You are my stronghold. When God is enough,
Wakati Bwana anatosha,
hallelujah, it changed my desire.
amen, anabadilisha matamanio yangu.
When God is enough in you,
Wakati Mungu anatosha ndani mwako,
he changed the desire of your heart.
anabadilisha matamanio ama desire za moyo wako.
Before I have God,
Kabla sijakuwa na Mungu, ndio Biblia inasema
that's what the Bible says. Before God creates me to become a new creature,
kabla Mungu hajaniumba niwe kiumbe kipya,
I was something else.
nilikuwa kitu chengine.
I was not the way I am today.
Sikukuwa jinsi niko leo.
I have my flesh desire.
Nilikuwa na matamanio yangu ya mwili.
And I have that desire.
Na nilikuwa na hiyo matamanio, na nilikuwa nikifurahia hiyo matamanio.
I was enjoying it. The day God created me for the new things,
Wakati Mungu ameniumba tena upya, nimekuwa uumbaji mpya.
I became a new creature. I was lying here.
Nilikuwa naongopea huku kusema uongo.
I was lying here.
Nilikuwa nasema uongo huku.
I die for lie.
Nimekufa kwa ajili ya uongo.
I was stealing here.
Nilikuwa naiba huku.
I was lusting here.
Nilikuwa naiba huku.
I was fighting here.
Nilikuwa napigana huku.
The day I became a new creature,
Siku nimekuja kiumbe kipya, nimekufa kwa ile mambo
I die for that. My need, my desire.
na matamanio yangu.
The Lord has been enough.
Mungu amekuwa anatosha
My desire has been changed.
na matamanio yangu imebadilishwa.
And then my desire is today
Na matamanio yangu ya leo
is to dwell in the house of the Lord
ni kukaa nyumbani mwa Bwana
and see the glory,
na kutazama utukufu
that splendor.
na utukufu wa Bwana.
Amen.
Amen.
My desire,
Matamanio yangu,
I desire to dwell in the house
ninatamani kukaa nyumbani mwa Bwana,
of the Lord all the day of my life.
huyo Bwana wa maisha yangu.
A desire behold God's beauty.
Ya matamanio ya kuangalia uzuri wa Mungu.
What is your desire in our days?
Sasa ni matamanio yetu siku ya leo ni gani?
Is it to hold the beauty of our Lord Jesus Christ?
Je, ni kuona uzuri wa Mungu,
Or you have a desire to hug or to embrace sin or embrace something else?
wala una matamanio ya kukumbatia kitu chengine?
We need to have a desire to hold God's beauty, the grace of the Lord.
Lazima tuwe na matamanio ya kutaka kujua na kuona uzuri wa Mungu.
When God is enough, I found a hiding place.
Wakati Bwana anatosha, ninapata mahali pa kujificha.
Amen. And now we are in verse 5.
Amen. Pale tunafika kwa ile shairi yake ya 5.
When God is enough,
Wakati Bwana anatosha,
I have a hiding place.
ninapata mahali pa kujificha.
The Bible says he hides us even in the tent. In his tent we have refuge. We have a place. We have a safety place.
Bwana anasema hata ndani ya hema lake tuna mahali ambapo yeye Bwana anatuficha.
Amen.
Amen.
In his pavilion,
Ndani ya banda lake
we have a safe place.
tuna mahali pa usalama.
The people of Goma, you have a safe place in God's court.
Watu wa Goma muna sehemu pa usalama ndani ya Mungu.
In his tabernacle,
Ndani ya maskani yake
and there is also another quiet place.
pana ingine sehemu tulivu.
If we ask our son Jaden, he's young now,
Tukauliza mtoto wetu Jaden, kwa sababu ni mtoto, sababu
there is a game they play.
wana mchezo ambao wanaucheza.
We can say hiding, hiding.
Tunaweza sema jifiche jifiche, cache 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 toi.
Even now we can call that boy to do that.
Na tunaweza kuita huyo kijana afanye ile.
We are in this temple.
Tuko ndani ya hii kanisa.
We are in this tabernacle.
Tuko ndani ya hii kanisa.
There is a quiet place in the tabernacle of God.
Kuna sehemu pa kimya ndani ya hii kanisa.
The boy can just find a place to hide.
Na huyo kijana anaweza fuata mahali ya kujificha.
He may just even running and come and hide here, underneath here.
Anaweza kuja hata anapiga magoti hapa.
Now, and then we can ask, where are you, Jaden?
Na tunaweza tukamuuliza uko wapi Jaden?
He can just reply and he's hiding. I'm here.
Na anaweza sema mimi najificha niko hapa.
God can find a place.
Mungu anaweza kupata fasi.
He has a safe place in his pavilion.
Anakuwa na sehemu patulivu.
And he can even take the people of Goma in the other quiet place.
Ana sehemu tulivu ambapo anaweza chukua hata watu wote wa Goma na waficha hapo.
And he may even put you on the rock.
Na anaweza hata kuweka juu ya mwamba.
And that rock is Jesus.
Na huyo mwamba ni Yesu ye mwenyewe.
No one can seize you when you are in Jesus.
Na hakuna mtu anaweza kuona ukiwa pale juu ya mwamba ye Yesu.
No one can touch you when you are hiding in Jesus.
Hakuna mtu anaweza kugusa ukiwa pale kwa ile mwamba ambaye ni Yesu.
I'm sure no one can touch you.
Nina hapa hakuna mwanaweza kugusa.
I don't know if you can be touched. You are in safety and quiet place.
Sijui kama unaweza kuguswa na ule yote kwa sababu uko pahali patulivu.
That's why he said in Psalm, the Lord is my shepherd,
Ndio maana amesema ndani ya Zaburi, Bwana ni mchungaji wangu
and he took me in quiet place.
na ananiweka mahali patulivu.
Because he knows there is some place which is not quiet.
Kwa sababu anajua pana masehemu ambapo si patulivu.
And he knows that there is some water running like sheet. They are not quiet.
Na najua ni kama vile mai inaenda vile kama vijito vya moto,
But he knows where to take you.
lakini anajua fasi pa kuniweka.
The hiding place is in Jesus.
Mahali pa kujificha ni ndani ya Yesu tu.
The hiding place is in Jesus.
Fasi pa kujificha ni ndani ya Yesu.
On the rock,
Juu ya mwamba,
a secure place.
mahali pa usalama,
Who dwells in that sacred place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty.
yeye akaae mahali pasiri pa aliye juu, chini ya atakaa na atabaki chini ya uvuli wake Mungu.
Amen.
Amen.
When God is enough, He changed my looks, outlook.
Wakati Bwana anatosha, anabadili mtazamo wangu.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Let me just say this.
Acha niseme hiki.
Who are you waiting to make difference into your life?
Nani ambayo unamngojea ili alete mabadiliko ndani ya maisha yako?
Pastor.
Mchungaji.
Who are the people are waiting to make a difference into their life?
Ni nani watu wanaongojea ili aweze kufanya mabadiliko ndani ya maisha yao?
Some people in our country,
Watu wamoja ndani ya nchi yetu
they may say, because we have a general in our family, things is safe.
wanaweza kusema kwa sababu tuna mkuu wa majeshi ndani ya jamaa yetu mambo yote iko sawa.
We can't miss what to eat.
Hatuwezi kosa cha kukula.
If we have general in a family,
Tukiwa na mkuu wa majeshi ndani ya familia yetu,
if general is my uncle,
kama mkuu wa familia ni mjomba wangu,
I will lack no school fees.
sitakosa pesa za ada za kulipa shule.
If the general is my brother,
Kama huyo mkuu wa majeshi ni kaka yangu,
he will help me with dowry. Mali, atanipa.
atanipatia mali ya kupeleka kwa msichana dote,
Because I have that.
kwa sababu niko naye
I think he may change my life.
na nafikiri anaweza kubadilisha maisha yangu.
But God, Jesus is more than that.
Lakini Mungu anashinda ule.
And he said, who are you waiting?
Na anasema unamngojea nani?
And he said, for those who are waiting,
Kwa wale wanaomchunga, lakini kwetu sisi tunamtarajia Bwana, tunamchunga Bwana.
but for us, we wait for the Lord. We wait for the Lord. And those who are waiting for the Lord, they will work no weary.
Na wale wanaomtazamia Bwana watatembea ndani ya mapenzi yake.
They will work no weary. Hawatachoka wakienda.
Watatembea pasipo kuchoka.
The youth will just faint. Wa vijana watashindwa. Lakini ambao wanamtarajia Mungu,
But those who expect to the Lord,
they hawatachoka.
they won't be tired.
God will give them the wing
Mungu atawapatia mabawa na
and they will fly over turbulence.
wataruka kwenda mbali.
And they will walk over the problem of poverty.
Na watatembelea juu ya shida na shida.
Mungu atatupatia bao la kuruka ukosefu.
God will give the wind.
God will give us a wing.
Mungu atatupatia bawa
We look over the sickness.
na tutaruka juu ya magonjwa.
If your problem is the sickness in your family,
Kama shida yako ni malali ndani ya familia,
God gives you a new wing today.
acha Mungu akupatie mabawa mapya leo.
And you will fly be over.
Na uruke na uende mbali.
Amen.
Amen.
We have many turbulences.
Tunakuwa na maturbulenza mingi.
Matilda. And some can be sickness.
Na wamoja wanaweza kuwa wagonjwa,
Some can be depression.
wengine wanaweza kuwa wiko deprime,
Some can be just having sorrow, pain.
wengine wanaweza kuwa wiko na huzuni,
And some they may be just hungry.
wengine wanaweza kuwa wako tu njaa,
And some have lack of medical,
wengine wanaweza kuwa wakikosa madawa,
and some of this war, this vita.
wengine wa hii vita.
But God has the wing of each situation
Lakini elewa kwamba Mungu iko na bawa ya kila jambo
where he can fly you over.
ambapo anaweza kakurusha upite juu.
You need a wing of grace.
Una haja ya bawa ili uruke hiyo mambo.
You need the wing of love.
Una haja ya bawa ya upendo
And you will run.
na utakimbia,
And that's the Lord
na ule ndo ule Mungu ndo mwenye tunamtazamia leo.
we are waiting to make a difference. He is our light.
Ni nuru yetu,
He is our salvation.
ni wokovu wetu
He is our stronghold.
na ni nguvu yetu.
Amen.
Amen.
When God is enough,
Wakati Bwana anatosha,
he will put a new song in your mouth.
ataweka wimbo mpya kwenye kinywa chako.
And he put music to your walk.
Ataweka muziki katika mwenendo yako.
He will put a new song.
Ataweka wimbo mpya,
The song of saying victory.
wimbo wa kusema ushindi.
I have a light.
Nina nuru.
He has rescued. He has redeemed my things was dying.
Amepatia maisha vitu vyangu ambavyo vimekuwa vimetarajia kufariki.
Amen.
Amen.
I have a new song in my heart.
Nina wimbo mpya ndani ya moyo wangu.
You have a new song in your heart.
Una wimbo mpya ndani ya moyo wako.
God has helped you to face the situation.
Mungu amekutarajia kupitia hayo mambo.
God has helped you.
Mungu amekusaidia kupitia hiyo mambo.
And God is always present.
Na Mungu iko toujours present.
He is our refuge.
Ni fasi yetu pa kukimbilia, ni kimbilio letu.
He is our quiet place.
Ni mahali petu patulivu.
Amen.
Amen.
So what?
Je, nini sasa?
So what? Rudia pale. Let me just tell you a story, then I come to this.
Acha niseme story kisha nirudilie hapo.
Do you remember when Jesus feeding 5,000 people?
Mnakumbuka wakati ambapo Yesu ameelisha watu 5,000?
He came to them
Amewajia
when they were telling him, send them away.
wakati wamekuwa karibu wafukuzwe warudi nyumbani.
They were telling Jesus, please send the congregation away.
Wamekuwa wanaambia Yesu waachilie watu warudi.
It's going to be dark.
Inataka kuingia jioni
And the people have been here all day.
na watu wamekuwa hapa kwa siku mzima
And they came from different places.
na wametokea masehemu tofauti.
Please send them away.
Tafadhali Bwana waachilie.
Why?
Kwa nini?
They are hungry.
Kwa sababu wana njaa.
Jesus asked them back,
Na Yesu akasema, akauliza, muna nini?
what do you have? And just a little boy,
Lakini wakakutana na kijana mdogo
and he has like 2 fish,
ana kama vile samaki wawili
and he has 5 loaves of bread.
na mikate mitano.
Amen?
Amen.
2 fish, 5 loaves of bread.
Samaki mawili na mikate tano.
Jesus said, this is enough.
Na Yesu akamwambia hii inatosha.
Say amen.
Sema amen.
Today, Jesus is enough.
Leo Yesu anatosha.
5 loaves,
Mikate tano, samaki mbili
2 fish, feed 5,000 more.
imelisha watu 5,000 na zaidi.
For me, when I was reading this story,
Kwangu mimi wakati nimekuwa nikisoma hii hadithi,
that miracle happened.
hiyo miujiza imepitikana
That day,
hiyo siku,
it was not amazed only those people,
haikuwafurahisha tu wale watu pale,
but I am amazed by that boy who has just 2 fish and 5 loaves.
na mimi nimefurahisha pia na huyo kijana ambaye amekuwa na mikate tano na samaki wawili.
He may be thinking like this:
Yawezekana alikuwa anawaza hivi,
if I could not be here, the people are going to die
angesema hivi, kama nisingelikuwa hapa hao watu wangekufa
with hunger.
na njaa.
And then, again, he was thinking maybe,
Na kisha na alikuwa anawaza yawezekana
how come they pay me for 2 fish and 5 loaves, and then for food feeding 5,000?
angejiuliza inawezekanaje kupitia hizi mikate tano hii samaki mbili watu wote wamekula.
Bei, but they were singing Bei.
Yawezekana kwa alikuwa anauza.
The some choir was singing Bei, Bei.
Wengine kwaya imekuwa naimba juu ya bei.
Mimi nimepota, nilipana bei kidogo, ningepana bei kubwa kwa sababu ni chakula yenyewe naenda kulisha watu elfu.
I was supposed to pay a lot of money because it will be a food out, it will be required to feed more people.
Unajua nimepoteza, ningesema mingi.
Ningelisema mingi.
But God,
Lakini Bwana
he amazed. He took 5 loaves
anashangaza, amechukua mikate mitano na samaki wawili.
and 2 fish. That boy will never forget that miracle.
Na ule kijana hata sahau ile muujiza.
God is enough.
Mungu anatosha.
He was enough on the Red Sea. On the Red Sea, kwa bahari.
Alikuwa anatosha mbele ya bahari.
When Moses stand in the sea,
Wakati Musa anasimama mbele ya bahari ya Shamu,
in front there is a sea.
mbele pana bahari,
Behind there is a mountain.
ya nyuma pana milima
And there is the army after them.
na pana jeshi la Farao linawafuata.
He doesn't know what to do.
Alikuwa ajui nini afanye.
You may be the one today.
Na wewe unaweza kuwa kama yeye siku ya leo,
But he came to the people,
lakini amewajia watu.
just behold your God. Behold your God.
Na tazama Mungu wako
He is going to make a difference.
ataenda kuleta mabadiliko.
So what?
Sasa nini?
The light,
Mwanga,
your salvation,
wokovu wako,
your strength.
nguvu yako.
So I will not fear. What do you do with that God? Unaweza rudia nyuma kidogo ku conclusion. Fika hapo ku conclusion kidogo. Hallelujah.
Amen.
So what?
So what? Kwa nini sasa ya?
Hapo. Yes. The light, the Lord is the light.
Bwana ni nuru,
He's your salvation.
ni wokovu wako, ni nguvu yako.
He's your strength. So I will not fear. What do you do with God like this?
So sina mashaka na kujua nini nitafanya na Mungu kama huyu.
Ni kusurrender
Ni kujiachilia.
to his indwelling life.
Ni kujiachilia
Your place, your total weight and of confidence in him and not
mahali pako, kilo yako yote, na kumwamini kwako na sio wewe mwenyewe.
your trust to be all you need.
Na kumwamini kuwa yote ambayo unataka.
You may be here today.
Na unaweza kuwa hapa siku ya leo.
Amen. You may be here today.
Amen. Unaweza kuwa hapa siku ya leo,
This morning,
asubuhi ya leo,
under the shadow of darkness,
na chini ya uvuli wa giza,
rather than the shadow of Almighty God.
kuliko ukuwe chini ya uvuli wa Mungu mwenye uwezo.
Amen.
Amen.
You may be under the shadow of darkness
Unaweza kuwa uko ndani ya giza
and you don't know what to do.
na ujue nini ya kufanya.
But I'm telling you today, be in the under of the shadow of Almighty,
Lakini siku ya leo nakwambia uwe chini ya uvuli wa Mungu mwenye uwezo.
who is the only light that can display this gloom and dread in your life.
Yeye ambaye ni nuru pekee ambayo inaweza kuangazia maisha yako yote.
Keep going.
Endelea.
He is the only way that John says,
Ni njia moja ambayo Yohana
the truth and the life.
anasema kweli na uzima.
He is the only path rescuing you from the penalty of sin and death.
Ni yule ambaye amekuokoa kutoka dhambi na mauti.
You may be worn out and have lost all your strength, fight to stay spiritual alive.
Na umekuwa unajiuliza nitafanya nini, nitafanyaje, nguvu gani ili niweze kubaki maisha yangu isimame imara katika kiroho.
Here is the good news.
Habari njema ni hii.
Put your hand together for the good news.
Shangilia kwa hii habari njema mimi nataka kupatia.
Here is the good news.
Habari njema ndio hii.
God has promised to be your strength.
Mungu ameahidi kuwa nguvu yako
He will never faint.
na hata kuachilia
He will not regret.
na hautajuta.
Waiting is not, if I say waiting,
Nikasema kusubiri,
say amen.
kungoja.
If I say waiting is not passively hoping he will show up for you.
Nikasema kungoja, sio kungoja, sio kusema kwamba utabaki unamsubiri wakati unapomhitaji.
Now waiting on the Lord is learning to embrace and resting in his presence.
Kumngojea Bwana ni kujifunza kumkimbilia na kumkumbatia yeye Bwana.
I will call upon him
Na nitamuita
who has the answer.
ambaye ana majibu,
I will seek the Lord's face.
nitatafuta uso wa Bwana.
We have a finding it in Psalm,
Tumepata ndani ya Zaburi,
let us seek his face.
acha tutafute uso wa Bwana.
Also, not seeking his hand.
Usitafute mikono yake.
We always seek his hand.
Mara za mingi tunatafuta mikono yake.
His hand is his activity.
Mikono yake ni ile ambayo anafanya.
But Seeking him
Lakini kumtafuta yeye
is to seek God who he is.
ni kutafuta Mungu yule gisi yeye iko.
If you find him how he is,
Ukamupata gisi yeye iko,
you will have him with his everything.
utamupata na mikono na kila kitu kyote.
You will have him within his cheek.
Utamupata hata pia na machafu yake.
My heart said to you,
Na moyo wangu inasema kwako,
your face I will seek.
uso wako nitautafuta.
When I am abandoned me,
Wakati ninaachiliwa,
I believe the Lord will take care of me.
ni wakati ninaachiliwa ninaamini kwamba Mungu atashughulika nami.
The Lord will teach me on and will lead me.
Mungu atanifundisha na ataniongoza.
But God is the light and salvation and strength.
Huyo Mungu ni mwanga, ni nuru, ni wokovu na ni nguvu.
Waiting is not passive.
Kusubiri sio tu kungojea.
This passage began with a statement about God's person.
Hii shairi inaanzia na hiyo neno
I'm ending from here.
na namalizia hapa.
I think I still have just 1 minute.
Lakini nafikiri kwamba nina dakika tu moja.
I just pass 2.
Nimepitisha mbili.
I want to add 1.
Acha niongeze moja.
I would love you to stand on your feet.
Nitawasihi kusimama nyote.
I have a psalm I always share.
Nina zaburi ambayo nazoea kuisema.
It's Psalm 139.
Ni Zaburi ya 139.
The psalm say, Lord, search me
Hiyo zaburi inasema, Bwana unichunguze
and season me.
na kutazama ndani mwangu.
And if there is anything which is not good,
Ikiwa hapana kitu ambacho si sawa,
remove it from me
ukiondoe ndani mwangu
and guide me in the good pathway.
na uniongoze ndani ya njia sahihi.
You know me in and out.
Unanijua ndani na nje,
Nothing I can hide you.
hakuna kitu naweza nikakuficha Bwana.
Even nothing I can come to God. I say, I just come to you to present this problem.
Hakuna kitu naweza kuficha, hata ningesema nakuja Bwana kukuonesha hii shida,
Because God, He is omnipotent, He is omniscient, He is almighty.
kwa sababu Bwana anajua yote, iko fasi yote na ni mwenye uwezo yote,
And nothing new I can bring to Him.
na hakuna kitu kipya naweza nikamletea,
Because He knows all.
kwa sababu yeye anajua yote.
Even in my words, even you are standing there,
Hata maneno yangu, hata gisi unasimama hapa,
there is something you are talking with your heart.
kuna neno ambao unazungumza na moyo wako,
Your heart is speaking with you.
na moyo wako inazungumza na wewe.
Even my wife, God, he's speaking with God different than what I'm speaking with God.
Hata mke wangu anaongea na Mungu tofauti na gisi nami namuongelesha.
So, God knows even the word before come to our mouths. He knows it.
Mungu anajua hata maneno kabla haijatoka kwenye midomo yetu.
Even entering in our heart thinking,
Anajua hata mawazo yetu ya ndani ya mioyo.
He knows us this face and He knows us this face.
Anatujua kwa upande yote miwili.
I would love you to ask you,
Na ningependa kuwauliza,
if you are here, you are not being born again,
ikiwa huko hapa na inawezekana bado hujajaliwa mara ya pili,
this is a time for you to take this opportunity and say, Lord, I surrender my life to you.
muda ndio huyu wa kusema Bwana, mimi hapa naachilia maisha yangu kwako.
And if you are here and backslide,
Na kama uko hapa
and you are backslide, umeanguka kidogo.
na uko nyuma umeanguka, umerudi nyuma,
But today is a day to say, Lord, thank you.
ikiwa umerudi nyuma ndani ya imani, leo utasema Bwana asante,
I came to you again.
ninakuja kwako tena, nitie nguvu
Strengthen me and bring me back to your way.
na unirudishe ndani ya njia zako.
And say, I surrender all my being to you.
Na nasema naachilia maisha yangu kuwa kwangu kwako.
As we pray,
Na wakati watu tunaomba,
we pray those both prayer.
Tutaomba hiyo maombi mawili.
For those who have born again,
Kwa wale ambao bado hawajazaliwa mara pili,
those they will say, Lord, thank you for the gift of salvation.
wale ambao hawajazaliwa mara pili watasema asante Bwana kwa hii karama, hii zawadi ya wokovu.
And those who have been born again, then
Na wale ambao wamezaliwa mara ya pili
they will say, thank you, and we surrender to you.
na watasema asante Bwana, tunaendelea kujiachilia kwako.
Amen.
Amen.
As we pray,
Na wakati tutakuwa tunaomba,
I may welcome Pastor to lead us
nitamusihi baba mchungaji
in that prayer.
atuongoze ndani ya maombi. Karibu baba.
Bwana, nimefika karibu, uniende kwako milele. Ufungue kila kikamba, unijaze moyo mwenyewe. Na karibu na msalaba, nitaka hata kufa kwangu. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Safi, safi kweli, safi, safi kweli. Unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Tutaomba Mungu wakati huu. Ujumbe ni mfupi sana tumepata leo. Bwana Yesu mwenyewe anatosha. Rafiki, umesikia ujumbe huu. Ukweli, neno la leo ni langu, ni lako. Wewe kukua hapa leo ni makusudi ya Mungu peke yake. Haukufika hapa kwa bahati mbaya. Mungu alikuwinda mpaka ukue hapa leo na usikie neno lake. Mimi mbele naomba, nataka kusema hivi. Nimeona picha moja hapa hivi. Ni kama Yesu yuko hapa. Yuko anasema hivi, si ukuye, mimi natosha kwa ajili ya shida zako zote. Lakini unapokuja kwake, unaposema hivyo, yeye anataka ulete mizigo yako uiache kwake, naye akukamate. Ukigangania ile mizigo yako, zambi yako, fitina yako, uchawi wako, uasherati wako, ukigangania nayo, hata unasema na mimi nafika Yesu, Yesu atasema pana, sina nafasi kwako. Lakini ukubali kuacha mzigo chini ya msalaba, naye atakukamata, naye anatosha kwako. Tunataka kuomba Mungu. Tafadhali, hapana kufanya vitu vya santima, vitu vya sababu ameita na mimi. Kama leo unaamua kwamba leo mara hiyo ninaleta yangu kwa Yesu, sogea hapa. Na Yesu ukitoka hapa, utoke humo na Yesu, kwa maana tumesikia kenye unahitaji haiko dolari, haiko Amerika, haiko nini, ni Yesu pekee. Kama uko na mzigo na unasikia ule mzigo umekutenga na Yesu, leo piga hatua kusema mara hiyo na kuja kuacha yangu chini ya miguu ya Yesu, naye anikamate. Yeye ni maficho. Mpaka mhubiri wetu anasema hivi, ase hata Goma yote ikikimbilia ndani ya Yesu kuna nafasi ya kufichwa, kuna nafasi ya security. Hatutakufa wapendwa, tutaishi katika Yesu Kristo. Haleluya. Je, unataka msaada kwa Yesu? Yeye anasema kusudi upate msaada wake, uje ulete ulio nayo, Shida yako, dhambi yako, mateso yako, magonjwa yako, vita unavyokuwa navyo, uadui. Unaweza kuwa uko na adui mroho yako. Kamata ule adui yako umwache hapa. Utoke hapa na umekuwa rafiki yake. Nasema Yesu njoo huyu sasa, mimi nakuwa rafiki yako, na umupende na utembee naye. Nasema Yesu sasa niko kwako, kwa sababu yeye ni makimbilio yetu. Je, yuko mmoja hapa? Tunataka kuomba Mungu. Mafundisho yetu hatutayaharibu. Umepata ujumbe na mimi nimepata. Kuna mmoja hapa unasikia umejitenga na Yesu, hautembei na Yesu, nafasi leo ni kwako. Na ikiwa sote tuko sawa mbele za Mungu, Mungu amelipa deni lake kwako. Tutaomba Mungu. Baba, ninakusifu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya neno la leo. Peke yako Yesu umeshuka kwetu leo na kusema nasi wazi wazi. E Mungu, uwe ndiwe unayetimiza mapenzi yako kwetu. Naamini kwamba umesema na kanisa lako. Na ile kutokupata mtu kufika hapa inaonyesha kwamba hii ni ujumbe wetu. Kwa maana roho zetu zote zimevunjwa, zimefungwa, lakini kusimama tunashindwa, kwa maana ujumbe huu ni wa hapa kweli kweli. Yesu, fanya kazi katika watu wako. E Bwana, tukubali kuokoka, tukubali kukukimbilia, tukubali wewe Yesu, kwa maana unataka kutuponya. Tunakusifu kwa ujumbe wa leo, tunakusifu kwa neno la leo. E Yesu, tenda mapenzi yako, uwe ndiwe Bwana kwako maficho yetu, kimbilio letu, e msaada wa karibu. Twakuomba hivi ni katika jina la Yesu, amen.
Tuikale kidogo niwaambie kitu because kwa sababu nilifurahi sana, nilisahau hata na kujitambua. Nilisema mke, mimi sikuji. Kwa majina naitwa Eric Byishimo na ni mchungaji katika kanisa la Methodiste Libre Rwanda na ni missionary. Kazi Mungu aliniita wakati, mnaona kwa miaka yangu Mungu aliniita ningali mdogo, na ninaipenda sana kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anapenda kutumikisha wazee na anapenda kutumikisha wa vijana. Na Mungu amenikutanisha na kijana wenu Njoo Jafari, simama mtoto yangu. Kupitia huyu na milango ya Kongo ikafunguka, nikakuwa nakuja Mkongo. Na kuna mwingine ambaye naye nilijuana naye akaniconnecte na wengine wa Bukavu, na nikakuwa connecte mu Bukavu. Hata semaine prochaine nitakuwa mu Smyrna, Smyrna ni Smyrna ya Bukavu, mchungaji ni Borere na Musepake nayo kama ni witie Musepake kule. So Mungu amefungua milango hapo sasa. So chenye nilikuwa nataka niseme tena ni kwa sababu namshukuru Arafat, anaweza jikalia. Namshukuru sana kwa kazi na huduma anafanya huku Mkongo. Nashukuru na kuona kanisa lake. Hivi tanipa na mimi ndamsema mzuri, ndakusema mzuri kwa wengine tunafanya nao kazi. Anaongoza kikundi ambayo inaitwa Youth Vision. Hapa tunafanya nayo. Mimi nafanya huduma na watu tofauti. Mi nimewambia kama ni mchungaji mwegize ya Methodiste, nikakuwa tena nafanya nao mu Youth Vision, lakini nafanya kazi tena mu Global Training Network, ndo nafanya kazi ya kila siku. Na hata kama tuko wachungaji ifo, Paulo alikuwa grand commerçant, invest. Alikuwa grand commerçant wa kwanza wa kushona mahema. So nilisikia wakati tunaenda omba, niliuliza mchungaji Didier, nikamuuliza, alisema ametoa mahitaji, akasema mutuombee amani. Tunaombea amani ya Kongo sana, na hata kama nyinyi msahau, sisi tutakuwa tunawaombea. Kuko watu wanawaombea. Ingine kitu nilisikia alisema kuna mahali ya majengo, na sisi mhuduma tunafanya kazi ya Mungu. Na mimi najua kanisa sio majengo, kanisa si mabati, kanisa ni yenye inakaa mwa ile kiti, ile mili the person, hizi call zenye zinakaa kwa vizo viti ndo hekalu, ndo kanisa. And Yesu alisema nitalijenga kanisa langu. Nikikuya naweza wengine siku mkinipenda nitarudi. Tunaweza sema kanisa, lakini sisi sijue mtaanza lini, wakati mtaanza faa majengo. Mimi sijaambia madamu, lakini mimi nasema hata namjua atanikubalia. Nani ningekuwa nimuongeleshe kidogo kila niseme, lakini najua anani hata katala ni ya kuroho. Tutapana ng'ombe kwa majengo.
Asifiwe. Hermoni, tunashukuru Mungu na kweli leo tumefika wengi leo. Siku. Haya, welcome.
Oh my goodness, mseme Mungu anisamee. Nilisahau marafiki zangu ambao nilihaidia. Wanani wananijua hapa Goma? Wanani wananijua? Aha. Msimame. Leo nimekuja kuwaonesha mama. Niliwahaidia nitawaletea. Simama na we mama. Na wasi tushukuru kanisa hii na mchungaji Gisi alilea watoto na watoto wakatukutanisha na si tukakuwa na mama akakuwa baraka pamoja na wengine. So nikurudia nyumbani nitaambia kanisa tuwakujie tena. Umewaona? Angalia hivi, angalia ndo wale. Karibu tena. Asante.
Bon. Haleluya. Leo wakati tunaita hapa nilikuwa nafikiri kanisa watu wote wanaenda piga magoti. Tusio wanafiki wapendwa, tuna shida. Tuna shida. Ujumbe wetu ni moja. Tunachohitaji haviko viwili, haviko vitatu, ni Yesu peke yake. Acha nikwambie, hata Kongo hii yenyewe tuna hii Kongo inatosha jasho leo, haina mahitaji ya watu wawili watatu kule ku parlement, kule ku presidency, hawa wenyewe wako hapa na wapi, wanahitaji Yesu. Pwe. Mpendwa, umeingia hapa, c'est Jésus qui est le, donc l'absence de Jésus dans votre cœur, c'est ça votre problème. Haiko mbili tatu. Sitahubiri. Umesikia na mimi nimesikia.
Hapa nilikuwa na mbele mhubiri aanza hapa. Nisema huyu mhubiri Mungu wangu atatuhubiri nini? Mbona Yesu wewe unisikie? Mungu akafika akamtosha Erike, Yesu akasimama akasema peke yake. Asante. Mungu akubariki sana. Asante sana. Mpendwa, Yesu, kukosa Yesu au kuna wana Yesu wanamkamatilia huku hivi. Yesu hata ukimwachia shambre kenda juu ya 10 nasema sitaingia. Anataka aingie yeye wote. Na akiingia wewe wote, unachohitaji Yesu. Basi sita, Mungu amejibu maombi yetu leo. Na tunasema asante kwa mama na mpendwa mtumishi wa Mungu. Tunashukuru pia kwa kazi. Hata singesema na ile nataka kumaliza mara moja nisiseme tena nyuma. Tunashukuru kwa ujio wenu. Tena tunashukuru, mnaona amesema marafiki wasimame. Hawa wandugu wanatusaidia kwa wajane wetu wakati huu wa kipindi. Si mnajua vile chakula leo kiko affaire. Jana na mjakazi pale nyumbani tulikuwa sasa namna gani hapa? Tutaanza nini? Kumbe maharage inakuwa kabutamu na bugali bandugu. Haya. Me hawa wandugu wanatusaidia kwa wajane wetu. Na Mungu awabariki. Hatungefikiria kama kwa kipindi hiki wajane wapate angalia hata murongo. Mungu awabariki, Mungu atawalipa. Amen. Tunasema asante kwa watu wote, tunashukuru. Nitaacha nafasi basi kwa mwongozi tuanze na vipindi vingine, tumalize ibada yetu ya leo. Tumebarikiwa. Tutoke hapa tena na mambo mengine. Hapana, tumebarikiwa. Leo ni siku yako, ni siku yako. Mungu asifiwe. Amen.